Mrefu kwamba awamu ya tano imewahi kufanya jambo hili muhimu. Asante sana. Mtaona kwamba hotuba ya upinzani hatujaikubali leo, na sababu zake ziko wazi tu kwamba mwandishi wa hotuba hiyo Mheshimiwa Halima Mdee ni katika waliojifukuza wenyewe hapa bungeni bila kufukuzwa na mtu yoyote, kwamba wao roho zao ni za muhimu sana kuliko zetu sisi wengine wote, na asiyekuwepo basi na lake halipo. Na kwa kuwa sasa kuna masharti ambayo spika alikwisha kuyatoa ili waweze kurudi na kuanza kushiriki shughuli za kibunge, masharti hayo hajatekeleza. Kwa hiyo haiwezekani, naturally tu haiwezekani ukapitishia dirishani kazi zako zikafanyika wakati wewe mwenyewe hata uliko hakujulikani. Mheshimiwa wabunge, niwakumbushe kwamba leo ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo endeleeni kupiga kura na mimi nitakuwa naziona hapa kadri zinavyokuja. Kabla sijamuita mwenyekiti wa kamati na yeye kusoma kamati ya budget, nitangulize shukrani zetu nyingi sana kwa serikali na kipekee kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha zoezi la kuwarudisha Watanzania wenzetu waliokuwa kule India, kwa wagonjwa kwa kule India. Tumeweza kama taifa kuwarudisha ndugu zetu, na taarifa kwamba saa 6:30 leo mchana ndege imetua Dar es Salaam ikirudi na wagonjwa wetu. Hili ni jambo la kujivunia sana, ni jambo muhimu. Bunge hili linaipongeza sana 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 serikali kwa hatua hiyo kubwa na muhimu ambayo imeichukua. Ni historia kwa kweli.